Kwenye EP yangu ya Above and Beyond nilifanya ngoma na Tommy Flavour na imefanya vizuri, lakini huu mwaka mwezi wa 12 kuna goma ilikuwa tulipue na King, lakini mambo ya ratiba sonela, lakini mwakani inshallah. Ni wengi kwa kweli, ni wengi kwa sababu mziki wa Bongo Flava haujengwi na mmoja, lakini Badi pia ni mmoja ya watu ambao wamekimbiza sana. Jay Melody pia ni mmoja wao, Mbosso, ushaelewa, King Kiba pia, Diamond, Harmonize, wote wameshiriki kuifanya industry izidi kuwa strong.
Okay.
Yeah.
Swali hilo ulilopewa hapo limenikumbusha jambo moja hivi.
Yeah.
Jana kwenye mtandao wa Instagram, moja ya kitu ambacho kilienda viral sana ni takwimu iliyotolewa na mtandao mmoja wa Nigeria.
Yeah. Yeah. Yeah.
Moja ya jarida la Nigeria linaitwa Not Justo ilitoa top 10 album kutoka Tanzania ambazo zilifanya poa sana 2023.
Yeah. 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 Yeah.
Kama sikosei, album yako ni namba 8 kama sio 9, 10.
Kumi, kumi, kumi. Yeah.
Okay, lakini Harmonize pale yuko namba 1.
Yeah.
Na tuliona Harmonize jana alianza kuboost kama unajua mambo yake kwenye Instagram, Insta story na nini.
Yeah, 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 yeah.
Okay, natamani kujua kutoka kwako.
Yeah.
Hivi ule mpangilio umeona umekaa vizuri kweli?
Nadhani ule hajaweka kinamba wala hajasema kwamba hii ndio namba 1 namba 2, lakini ile top 10, so unaelewa?
Okay.
Lakini mimi hata kuwa namba 10 ya mwisho kwangu ni big deal, kwa sababu wasanii wangapi wameweza kudrop EP zao au album lakini hazijaweza kumentioniwa pale. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa na ni big shout out kwao kwa kuona hicho kitu, lakini kubwa zaidi nyinyi pia mmehakikisha platform wanazidi kupanda, so unaelewa, na fans. Kwa hiyo na deserve, yeah.
Bwana, platform hii.
Yeah.
Hapa kati bwana, moja ya kitu ambacho kilitrend sana mitandaoni ni kofia, ndugu yangu.
Yeah.
Na naona umetupia kofia moja ya Kinyamwezi sana.
Yeah.
Hiyo ikichukuliwa hapa inaweza ikawaje?
Nimebeba tatu zipo kwenye gari kule, kwa hiyo ikiondoka kwa tahadhari yani fresh inaondoka.
Zipo tatu. Lakini ikichukuliwa kibahati mbaya unaiacha. Okay.
Yeah. Kwa mwaka huu mwanzoni kabisa generation mpya ilipata nafasi kubwa sana. Kwa hiyo I hope pia mwakani nikiona hicho kitu kuona generation nyingine inakuja kwa ajili ya kutudisturb sisi wengine. So unaelewa? Game ilichangamka, lakini pia tulipata nafasi, wakubwa relax kidogo, wakatupa nafasi vijana tukasikika na mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo mapendekezo yangu au maoni yangu, mwakani tupate tena generation nyingine ya kutuchangamsha akili ili game izidi kwenda. Yeah. Maswali yalikuwa mengi kuliko maswali ya mahusiano, yalikuwa mengi kuliko maswali ya kazi, so unaelewa? Mpaka wengine wakaenda mbali zaidi wakasema labda nipo kwa sababu natafuta fame, so unaelewa? Lakini mambo yalipita na platform akaonyesha platform wake mpaka sasa hivi nimeweza kusimama. Lakini nadhani mwakani kuna kautambulisho. Kwa kweli kazi tulizozifanya zimeweza kunisogeza na watu kuniamini zaidi, so unaelewa, kwa sababu Ruby ni msanii mzuri and tayari alikuwa na fan base yake. Kwa hiyo mimi kufanya naye tu kitu tayari aliniaminisha kwa watu wake. Yeah. Unajua tunaishi kwenye maisha haya ya kiustaa, so unaelewa? Lakini kiukweli kama binadamu wa kawaida kuna maisha yetu personal ambayo tunapitia ambayo inakuwa ni magumu sana, so unaelewa? Sometimes mtu kutoka kulielezea hadharani anakuwa anaona miayusho, kwa sababu mimi tayari ni kioo cha jamii, nikisema hivi tena nitaonekana vipi, so unaelewa? Kwa hiyo siwezi kumlaumu Jay wala siwezi kusema kwamba akafanya vibaya, lakini pengine alivyoandika vile ndo amejisikia huru zaidi au amejisikia kuwa sawa kuliko asingeandika kile kitu na akakaa nacho, labda kungetokea jambo lingine. Kwa hiyo sometimes huwezi ukajaji mtu kitu anachokionyesha hadharani, pengine kimemfanya awe nafuu zaidi, so unaelewa? Na I hope kila kitu kimeenda sawa sasa hivi. Nadhani tutamuona Jay pia. Tutamuona Jay akitoa kazi nyingine.
Okay, asante sana.
Ah, safi sana.
Uko poa?
Nipo poa.
Uko poa pia?
Ah, nipo poa sawa kabisa. Hamjambo, mnaendeleaje?
Hatujambo.
Oh, tunafurahi sana.
Okay. Why you are happy? Kwa nini mnafurahi?
Ah, muziki.
Kwa sababu tunaenda concert. Tunapenda kucheza.
Mnapenda kucheza.
Angalia yeye.
Okay.
Tunapenda sana.
Kuna wasanii wengi wako hapa. Ile list ina wasanii wengi sana.
Ah, sema tena? Yeah?
There is so many artists here.
Yeah, Country Wiz.
So we want to know who is your favorite.
Country with.
Yeah, Country Wiz.
Country Wizzy, Country Boy.
Yeah, napenda sana.
Okay, you like so much music za Country Wizzy.
We love Afrobeat. Tunapenda Afrobeat.
Unapenda.
It's good to dance to.
Yeah.
Kunacheza.
Okay. Nje ya Country Wizzy, nani mwingine?
Ah, sielewi. Sielewi.
Who else?
Who else?
Apart from
Ah, Diamond Platnumz, of course.
But yeah, Mbosso, Ruby.
And Harmonize, Ruger, Mbosso, yeah, Ayra Starr.
Ah, Naipenda Tanzania. Everyone.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unampenda Ruby, Diamond
For me,
Ah, jana
Platnumz, Country Wizzy.
Mbosso.
tuliangalia Ruby in Element.
Yeah.
She had a concert jana.
Okay.
And we were there. She was very beautiful and a very good artist.
Nzuri sana.
Okay. Between Zuchu and Nandy, who is your favorite?
Suchu? Suchu.
Zuchu.
Ah, quick, quick, quick. Yeah.
Okay, between Ali Kiba and Diamond Platnumz?
A diamond.
Diamond.
Yeah.
Kila siku diamond.
Kila siku Diamond.
Kila siku.
Yeah.
Okay, between Rayvanny and Harmonize?
Harmonize.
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 Yeah.
Okay.
Okay, why Harmonize and not Rayvanny, by the way?
Napenda, I'm single.
Are you single?
Ah, no.
Mimi hapana. Yeah, sana.
So why is Single Again? It's been your favorite song while you are not single, by the way.
It's a good song.
Yeah. And tuliishi Tanga kwa mitatu miezi from March till June. And the song was played a lot at the club we used to go to. So I think it's like has a special place in yeah.
Good memories. Yeah.
Okay, na upande wa Diamond, mnapenda wimbo gani wa Diamond?
Kwa nini?
What's your favorite song from Diamond Platnumz?
Yatapita?
Enjoy. Enjoy.
Na, yatapita mimi.
Yatapita.
Wangu.
Mimi enjoy.
You Enjoy.
Yeah.
Huyu yatapita.
Yeah, of course, the music, the feelings, everybody can feel its own realities. Yatapita and enjoy. And we can have your own reasons why enjoy and why yatapita. Can we get a little bit, even a single explanation, why yatapita and why enjoy?
Kwanza?
Yeah, enjoy. It's just a very fun song. Yeah. Napenda sana. It's fun to dance to, kucheza. Yeah. Naipenda sana.
Yeah.
And you?
Okay, ninasema Kiingereza. The first time I listened to it, I couldn't understand a single word, but like the feelings it gave me just said like it was a very powerful message. And then when you learn some Swahili words, like everything it made me feel, it was very true. Yeah, so I like it a lot.
Yeah, our audience can be asking themselves questions. Hawa tumezoea kuona your colors and most of the time the language, mnaongea vizuri Kiswahili. Origin yenu ni wapi?
Sema tena?
Origin.
Ah, tunatoka Norway.
Norway, yeah.
Wow.
In Europe, baridi sana.
And how long you've been in Tanzania?
So we tuliishi Tanga kwa mitatu miezi.
Miezi 3. Hapa, now, sasa, one week.
One week. Yeah.
Wow, you managed to understand and speak Swahili even.
Yeah. Najifunza kila siku, but
Oh, mwanangu, Mike, Mike, Mike.
Mwalimu mzuri sana.
yeah, Tanga.
Anaitwa Siagi.
Yeah.
Okay, wewe umesema una boyfriend but ukasema huyu yuko single.
Yeah.
Ukipata boyfriend Mtanzania, are you ready?
If I could have.
Eh.
Ah?
Yeah.
Njoo.
Okay.
Ndio, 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 ndio.
Okay, thank you for your time and enjoy your life.
Yeah, sawa.
Okay.